Habari Mcloudzania, karibu sana ndani ya Rada April 18, 2023. Ndani ya yaliyomo matukio ni mengi yaliyokusanywa, lakini mwisho wa siku yatahitimishwa kwenye dibaji. Na kwa niaba ya chumba cha habari, mkalimani wa lugha ya alama Bifosta Salakana, langu jina ni Ali Kashmiri. Uninapo siku zote kuna jambo, na huu ndio mwanzo wa chanzo. Rada inaanza kumulika Dodoma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Angela Kairuki akihitimisha uchangiaji wa mjadala wa bajeti kwa ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023 2024, amesema kwa sasa hakuna upenyo wowote wa upendeleo kwa waombaji wa nafasi mbalimbali za ajira, na inapobainika kuwa kuna upendeleo, hatua za kisheria zitachukuliwa papo hapo. Tuungane na Asia Matona atueleze zaidi.
Baada ya majadiliano ya takriban siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa, jana Jumatatu na leo Jumanne, hatimaye bunge limekubali na kupokea kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa bajeti yake ya mwaka 2023-2024.
Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha hoja hiyo, waziri mwenye dhamana Angela Kairuki akaeleza mipango na mikakati ya wizara hiyo ambayo watakwenda kuifanyia kazi changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara.
Kwa nataka kutoa comfort leo hii jioni ya leo tarehe 18, haki itatendeka. Na hata juzi na jana nimerejea tena kwa watendaji wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama hata kulikuwa kuna chembe ya aina yoyote ya kutoaminika kwa mtu yoyote kwenye eneo hili, kuna watu watakwenda na maji.
Kwa mwaka huu wa fedha inaweza kuwa ngumu kwa sababu hamkujipanga hivyo, lakini tufike mahali ambapo hatuzungumzii mtoto kukaa chini kabisa, kwa sababu kama nchi tumeshaendelea sana, mambo yetu ni mazuri. Saizi IMF jamani, si imetueleza tumepanda sana. Tuhakikishe tunaelekeza pesa ili kuondoa hizi changamoto ndogo ndogo, yani za mijadala ya madawati, vyoo, yani tuondokane na hayo.
Nao baadhi ya wakuu wa mikoa ambao wako hapa tangu siku ya Ijumaa wakati hoja ya bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwasilishwa, wakaeleza mikakati ambayo watakwenda kuifanya katika kusimamia miradi ya maendeleo.
Kazi yetu sisi ni kusimamia. Na sasa nataka niwaambie, kule tulipo kwenye mikoa hatuulizani kwamba mradi huu tunafanyaje. Tunachokizungumza sasa ni kwamba fedha nyingi zimeletwa na Mheshimiwa Rais, zinasimamiwaje ili miradi inayokusudiwa iweze kufanyiwa kazi.
Lakini kwa upande wetu sisi Tabora tumeendelea kufanya kazi vizuri. Kunategemea katika kipindi hiki tutaendelea kuongeza wigo wa upatikanaji wa maji vijijini. Sasa hivi tuna asilimia 62, lakini kwa miradi ambayo inaendelea kupitia mradi huu wa awamu ya pili ya Ziwa Victoria utakwenda kuongeza kasi kubwa sana ya maji.
Bajeti yetu pia na sisi itaenda kupitishwa, ambayo ipo ndani ya mfuko huo mkubwa. Nitakwenda kuisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho kimekusudiwa.
Siku ya kesho ya kikao cha 10 cha mkutano wa 11 wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa ni nafasi kwa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kuwasilisha hoja ya bajeti ya makadirio na mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023-2024.
Asante sana Asia Matona kutoka bungeni Dodoma. Na hivi sasa moja kwa moja tunaelekea jijini Mbeya, ambapo tembo waharibifu wanaotoka hifadhi ya Ruaha ambao wamekuwa wakivamia mara kwa mara mashamba ya wakazi wa Igava, kata ya Igava wilayani Mbarali mkoani Mbeya na kuharibu mazao, wamevamia na kumkanyaga kanyaga Hamisi Alois mwenye umri wa miaka 57 akiwa shambani kwake, hali iliyopelekea kupoteza maisha. Tuungane na Rebecca Kinyunyu atuelezee kina cha taarifa hii.
Awali ya yote, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mbarali, Kanali Dennis Mwila, ametoa salamu za pole na kusema kuwa baada ya tukio hilo TANAPA walimkimbiza hospitali mzee huyo na amepoteza maisha akiwa anapatiwa matibabu hospitali ya wilaya.
Baada ya kupata taarifa hizi, bahati nzuri niliambiwa TANAPA wameshamchukua na kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nilifika hospitali ya wilaya Tukamkuta marehemu yuko theater wakimfanyia x-ray vile vile. Wakati tukisubiri, akaja dokta akatuambia ametutoka. Kwa hiyo poleni sana.
Kwa upande wao wananchi wa kijiji hicho na viongozi ngazi ya kata ambao ndio waathirika kutokana na uvamizi huo wa tembo kwa kuharibiwa mazao yao na ndugu zao kupoteza maisha, wamesema ni mwaka wa 4 sasa hawajavuna mazao yao.
Tembo wameharibu mazao yote ya wananchi wa kata Igava, kuanzia Vikae, Igunda, Igava na Iwalanje. Wananchi wote hawana mazao kabisa kwa sasa. Wamemaliza mahindi na sasa wanaingia kwenye mpunga.
Basi tunahangaika tu mara hivi mara hivi kwa njia ambazo tunazoziona, lakini ambazo sio rafiki, na ndizo zilizopelekea mpaka kupatikana kwa vifo hivi viwili kwa muda mfupi huu. Ina maana toka mwezi wa 12 mpaka sasa, ina maana ni watu wawili tayari wameshafariki.
Tatizo la wanyama hawa limekuwa sugu. Sasa tuna mwaka wa nne. Tuna mwaka wa nne watu hawavuni, mazao yanaliwa, na huwa tunajitahidi sana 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 kupeleka malalamiko kwa viongozi wetu kwamba angalau watuletee wataalamu. Lakini mara nyingi wataalamu huwa wanakuja wamechelewa. Kama hivi tunavyoongea leo, wametuletea wale wataalamu wa kuwaswaga, wapo sasa hawajaanza kazi, ndio tumeongoza nao, wako hapa wamekuja leo. Kwa hiyo hawa tulikuwa tunahitaji pengine wangeanza kuanzia Januari mwishoni, ndio wanyama walipoanza kushambulia mazao ya watu.
Naye Deogratus Mwageni ambaye ni afisa uhifadhi mkuu wa hifadhi ya Ruaha IF Mashariki anasema katika kukabiliana na wanyama waharibifu wameweka kambi katika kata hiyo.
Changamoto tunayokutana nayo leo, wananchi wengi wamevamia maeneo ya ushoroba kwa kuanzisha makazi, kuanzisha mashamba na shughuli nyingine nyingi za kibinadamu ambazo tembo hawa wanapofika katika hayo maeneo wanakuta zile njia zimeblokiwa au wanakutana na kazi za kibinadamu ambazo zinakinzana na mapitio yao. Sasa pamoja na hayo, bado tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha kuachia hizo shoroba ili tembo hawa waweze kupita katika njia hizo. Lakini pia tumekuwa tukitoa askari mara kwa mara kuweza kwenda kufanya hizi doria za kuzuia wanyama hao waharibifu.
Rebecca Kinyunyu, Clouds TV Mbeya.
Kutoka Mbeya turejee tena fahari wa Tanzania, Dodoma, ambapo utekelezaji wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato jijini Dodoma umeendelea kwa kasi, ambapo hadi sasa utekelezaji huo umefikia asilimia 18.5 huku ukitarajiwa kukamilika mwezi April mwaka 2025. Tuungane na Anisia Sylvester atueleze undani wa taarifa hii.
Video fupi ikionyesha sehemu ya mchoro wa uwanja wa ndege wa kisasa wa Msalato unaojengwa jijini Dodoma utakavyokuwa. Wakati macho na shauku yakielekezwa kwenye ujenzi wa uwanja huo wa kisasa, mapema leo mhandisi wa miradi kutoka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dodoma, Mhandisi Coleman Gaston amezungumzia maendeleo ya mradi huo.
Mradi huu unahusisha ujenzi wa sehemu ya kurukia ndege kwa maana ya runway na sehemu za kupaki ndege. Unahusisha pia ujenzi wa fensi pamoja na miundombinu mingine ya umeme pamoja na fire. Mpaka kufikia sasa mradi huu umefikia asilimia 18.5 kulinganisha na asilimia 18.6 ambazo ziko kwenye mpango.
Aidha, Mhandisi Coleman akafafanua kuhusu sehemu ya pili ya utekelezaji wa mradi huo.
Mradi huu unatarajiwa kutumia takriban miezi 36 kwa maana ya kwamba toka mwezi tarehe 20 Aprili 2022 hadi kufikia Aprili 18, 2025 tunategemea mradi huu utakuwa umekamilika kwa asilimia 100.
Kukamilika kwa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato jijini Dodoma kunatajwa kuwa chachu ya kubadili mandhari ya jiji hilo, kwani ndege zote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Ulaya zitatua moja kwa moja katika uwanja huo baada ya Dar es Salaam kama ilivyozoeleka.
Kutoka Dodoma tunapata nafasi ya kuelekea Njombe ambapo polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia mkoani Njombe imekiri kuwepo kwa matukio ya wanaume kubaka watoto wao na mifugo kwa maelekezo ya waganga wa jadi kwa lengo la kupata utajiri. Tuungane na Jokta Mumiefu ambapo anapewa hisani na Rada na hapa anatueleza.
Wakati akitoa mafunzo juu ya ukatili wa kijinsia katika semina elekezi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi wilaya ya Njombe, mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Njombe Wilfred Wila amesema katika kipindi cha muda mfupi kuna matukio ya wanaume kubaka mifugo hususan nguruwe na wengine kubaka watoto wao kwa maelekezo ya waganga wa jadi ili kupata utajiri, na kwamba wakati umefika kupiga vita vitendo hivyo. Ukatili mwingine ambao umebainika kuibuka mkoani Njombe ni ukatili wa kina mama kuwapiga waume zao na kusababisha mgawanyiko wa familia, ambapo katika kipindi cha miezi 4 kuna mikasa miwili iliyoripotiwa ya wanaume kuchapwa na wake zao.
Tunaamini kwamba ukienda kulala na mtoto wako au mtoto kufikia au mtoto mdogo ambaye hajavunja ungo unakuwa tajiri. Hao waganga wanawadanganya. Limetokea mwaka jana, tumefunga mtu pale kwa King'ombe, mnajua eh? Ilitokea Igima hapo, sio mbali. Baba mzima amemtegea mtoto wake atoka shuleni, akamingiza kwenye mahindi akambaka, anamwambia mwanangu, nimeambiwa na mganga nikikubaka, nikifanya penzi na wewe nitakuwa tajiri.
Kufuatia dawati la jinsia kuweka bayana hali ilivyo, ndipo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe Justin Nusulupila na Bitus Malekela ambaye ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe wakatoa rai kwa wazazi kuzingatia malezi ya watoto na swala zima la haki sawa katika jamii.
Tutafanya kazi ya kutafuta watoto waliopotea, tunaacha kazi nyingine ya kufanya kazi ya uzalishaji wa mali. Nitoe maelekezo sana, maeneo yetu yote ya ulinzi na usalama tuzingatie sana juu ya afya ya watoto na mfumo wao wa kuishi ukoje.
Vitendo vingi vya ukatili vinapotokea tulivyotathmini Njombe, ni kwa sababu wanawake wengi wamesimama katika haki zao, ni kwa sababu wanawake wengi wameshindwa kutambua nafasi yao katika familia. Kwa hiyo tumejikuta kwamba wengine wanapigwa.
Wakati agenda ya ukatili wa kijinsia ikiwekwa kuwa agenda ya kudumu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, chama hiki pia kinatumia fursa hiyo kueleza kwa nini kimeitisha semina kwa viongozi wa mashina, matawi na kata.
Kwa wote ni viongozi wapya ambao huko nyuma tulipoteza sana viongozi kwa sababu ya kufanya mambo kwa utashi wao.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, Joktan Miefo, Clouds TV.
Asante sana Jokta Mumiefu. Dunia haishi matukio, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea inatupaswa tubadilike. Taarifa nyingine ni kutoka kurugenzi ya mawasiliano Rais Ikulu iliyotolewa na mkurugenzi wake Bi Zuhura Yunus ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Bwana Sekiete Yahya Selemani, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuanzia tarehe 16 April 2023. Mwisho wa kunukuu kile ambacho kimechapwa kupitia barua hiyo iliyotoka kwa Bi Zuhura Yunus ambaye ni mkurugenzi wa Ikulu Mawasiliano. Tamati ya Rada April 18, 2023. Pengine kwa lolote, kwa chochote, kuna kila haja ya kushukuru na si kukufuru. Kwa niaba ya chumba cha habari, mkalimani wa lugha ya alama Bi Fausta Salakana, langu jina ni Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo nikutakia usiku mnono.